Guys, hi. Welcome back to my YouTube channel. This is Kamacha, your girl, kama kawa, kama dawa, guys. By the way, nimekuja na another new video. Kama unajua ni mgeni katika hii channel, make sure umesubscribe, umelike video zangu, you can also share. Na kama bado wewe ni wale ambao returning subscribers, oh my God, my goodness, I really appreciate you. I really appreciate your support, your love you shown to Kamacha and Mama Gift channel. Oh guys, by the way, yeah, here's the wife material the Pierre Brighton need, by the way. Si ndio? Ama mnaona aje guys? Simwambie apite na hii. Apite na hii. Hi guys, by the way, let us tuache jokes by the way. I come with another very interesting video na nikapa kwa ajili yenu guys. By the way, mnajua mshene itaki uzembe. Yaani mshene itaki uzembe, hata mimi nimeshindwa kulala guys. Yaani nimesema hapana, lazima nibapatie mshene at least nibaamushe asubuhi kama kuna kitu yenye ambayo ninawaambia. Sasa nimefanya uchunguzi guys, na ile uchunguzi yenye ambayo nimefanya hata nyinyi mtashangaa. Hata nyinyi mtashangaa. Hey! Mnasema mnakosea. We, mama kitenge. Na by the way, maybe uko huko unahitaji kushona kitenge. Yeah, nipigie simu, ingia kwa WhatsApp yangu. Ukiangalia pale kwa channel yangu kuna namba yenye inaisha na 19 0706 668519. That's my number. Ukinipigia katika hiyo simu, kwa hiyo namba tunaweza kuwasiliana, tuongee, uniulize kitenge. Huwa ninauza material by the way kutoka Uganda, the pure cotton one material smart. Vile unaona hii kitenge by the way, unaweza sema iko na miaka ngapi? Hii kitenge iko na more than 5 years na inafuliwanga inarudi tu, yani ibadiliki hata karangi hivi, nakwambia iwezi badilika. So maybe uko huko African lady unahitaji. So mnaona saizi ndoa zinaharibika juu watu wanasemekana sio wife material. Na wacha nikwambie kuna venye unaweza vaa hii kitenge na ukae wife material. Huwa nacheza. Ukitaka kuamini by the way, ebuni oshonewe hii kitenge, obakishe ya kichwa, alafu oshoneeko mzee shati, oshoneeko mtoto dresi. Sasa ndio mkue wife material, ama alikuwa na maisha? Mimi nadhania ni hivyo basi. So kama unahitaji kitenge order, na by the way soon nitakuwa napatia tena video ya vitenge. Nafikiri by Monday nitachukua hiyo video ya vitenge nikiwa kwa shop, nibaonyeshe at least muweze kunipatia order. Na mjua kitenge moja by the way iko 6 meters, ninatoka 2500. Ya material imepanda. Last time nilikuwa nauza na 2000, but for now ni 2500. 6 yards inatoa nguo smart sana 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 sana. Kama hii yangu by the way nitoa nguo mbili. Si mnaona top na nikatoa hii skirt na bado nikatoa dress fupi. Nitoa paka dress fupi. So I think niko smart. I can be a wife material by the way. Sasa ni kitu gani ilifanya mimi tena nikakosa ndoa? Juu kama ni mavazi naona, oh, sikukumbuka kuweka kibanda ya mboga. Hiyo nayo sasa nimeona nimejipata hapo kwa makosa. By the way, basi sasa nikae chini niweze kuwapatia mshene kamili. We, hii mshene nikiongea kama nimesimama itaniangusha. Guys, mnajua ni nini by the way? Mnaona Brighton de Pierre? Si mnajua ule mganga wake? Ule mganga wake mwenye ambaye anatibungu watu pale online. Sasa mganga kumbe aliendea madawa. Sasa maybe amekuja akaanza kutest nayo kupitia katika nyumba ya Brighton de Pierre. Hey, hey. Kimewaramba, kimewaramba. Yaani unajua huyu mganga amezoea kutibutibu watu huko nje, wanawatibu, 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 wanawatibu. Raundi mganga amesema hapana. Dawa yangu na mimi raundi hii ninataka kwanza ianze na hii ndoa. Ianze na hii nyumba. Nimesikia kulikuwa na mtu alikuwa anataka dawa ya kuachanishwa na bibi yake. Sasa naye mganga kichini ya maji, jua kwa anaamini hiyo dawa kama inafanya kazi. Yeye akaona tu hapana. Sasa atajaribia wapi? Nitajaribia wapi? Akaona kama cha sina ndoa. Sasa akashindwa, sasa atajaribia wapi? Hai. Akasema hapana. Ah, akakumbuka huyu bosi wangu ako na ndoa. Ah, akafanya. Akarudisha. Akaifanya. Akarudi. Akarudi tena.
Akarudi akapepeta. We, hivyo ndio ndoa ilienda watu wangu. Nyinyi mnasema mnakosea. Hivyo hiyo ndio ndoa sasa hizi iko kwa kuyumbayumba na upepo. Mganga anazunguka nayo, mganga tuone na upepo, mganga anapeleka hivi, mganga anapeleka hivi, mganga na yani mganga wa Brighton de Pierre ameamua hiyo ndoa aisambaratishe. Hey guys, usiwahi cheza na mganga wa Brighton de Pierre. Laundi ametaka mpruvie moja kana kwamba bosi wangu mimi ninafanya kazi. Yaani ameipepeta. Hey. Akarudi akaona imeanza kuyumbayumba. Sasa hizi akoza. Yaani ataipeperusha hakikisha imeanguka tunguru. Tukiongea hivi hiyo ndoa saizi iko za hivi, inatinga, inatingika, inatingika, inatingika. Yaani upepe naipeleka east, west, north, south. We guys, mnasema mnakosea. Sasa mganga wa Piero penye yako yeye anacheka juu nimeambiwa anacheka, anasema kumbe dawa zangu zinafanyanga kazi. Kumbe this time round nilitaka kujaribu na bosi wangu. Kumbe ni ukweli dawa inaenda ikiendanga. Na sasa ubaya sasa, sijui kama mganga ako na dawa ya kuirekebisha hiyo ndoa. Alafu hata mkiangalia vizuri sasa, mkiangalia vizuri hiyo dawa imeingia Brighton de Pierre, yani akampea kiburi, yani amempea kiburi, yani kijana anajiona yeye ni kama amefika. Yani Brighton anajiona tu yeye ndio kusema. Yani hata wacha Angie B. Angie B anajua hata kama ni kadawa kalipulizwa ni kama yeye kalimchika kidogo. Yeye bado anajaribu kubembelezana, mzee wangu, mzee wangu wapi? Brighton anamwambia toka mbele yangu, stupid woman nonsense. I don't care. Toka kwa nyumba yangu Farai. Toka noende. We guys, moto imewaka katika hiyo nyumba. Sasa Angie, sasa sijui nitakupea advice gani sasa. Juu mimi siwezi kutuma kwa mganga. Sasa penye imefikia mamangu, penye imefikia dadangu, sasa wewe kama unaona sasa huyu mganga wenu uweze ukampata ukambembeleze, sasa mimi sijui nitakusaidia namna gani. Juu yeye ameshafanya kazi yake, saizi amehepa. So watu wangu mmeona madhara ya kuweka waganga karibu na nyinyi. Hehehe. Angie B, wakati ule mganga alikuwa anaenda anatibu watu huko nje, wewe ulikuwa unafurahia. Wakati huyu mganga alikuwa anafanya watu mambo, ulikuwa unaona tu mganga wenu anafanya kazi. Laundi sasa ametestina kwako. Ametestina kwako dadangu. Sasa timu Angie B tutafanya namna gani? Juu mimi ni timu Angie. Lakini sasa kama mganga ameanza, kumbe hii mganga ndiye amesambaratisha. Na huyu mganga kumbuka ni familia moja tu tena kutoka kwa hiyo familia. Uchai karibisha shetani akakugeuka. Uliwahi karibisha shetani akakugeuka. Sasa hivyo ndio kumeenda guys. Nawaambia ni kumoto kuliko pasi. Ni kumoto kuliko pasi. Hehe. Guys, we. He, we. Kuna dhania ni mganga wa Brighton de Pierre. We, unajua sasa lazima niogope. Anaweza nirushia wewe. Hey, na Biblia iko mbali. Juu story penye imefikia sasa, nafaa kuipeana kama niko na Biblia. Ndio in case nikirushiwa mshale, ninarudisha shindwe kwa jina la Yesu. Fire! Hey guys, ni kumoto na ni kubaya. Wacheni niwaambie tena. Wacheni niwaambie. Kuna kitu nitawaambia lakini si leo. Kuna kitu nitawaambia lakini si leo. Na ndio mtajua mimi si mjinga. Na ndio mtajua hata nyinyi si wajinga. Wacheni tu niwaambie. Wacha tuendelee tu kufuatilia hii mshene. Juu hii mshene yenyewe ni afya. Na mnajua bila mshene pia sasa tutajuaje? Mimi nawaombea tu yenye drama zao ziendelee kukaa online. Juu at least tujue venye wanaendelea. Tujue wanarudiana ama warudiani. We, Lakini tuwaombee tu warudiane juu wenyewe. Huyu mganga wao makufe. Mnaona namna gani? Sio mganga akufe mwenye amewaloga. He? We acha nisimwombee kukufa. Guys, mlike the video, msubscribe na mshare. Until next video. Juu sasa ninaenda kufuatilia hiyo story kabisa.